Kokote tumetoka, mambo mengi ilikuwa hatuyajui. Sasa hivi ukichungulia simu utasikia kuna mtu kauawa, kuna mtu katekwa, kuna mtu kapotea. Sasa ndo unapata taharuki sasa hivi, oh, watu wanatekwa, watu wanatekwa. Kumbe inawezekana habari ya kifo au katika hii nchi katekwa mtu mmoja au wawili. Ikija kufuatiliwa, kumbe walikuwa wanadaiana na mwenzake, basi wakawa na wengine siku hizi wamegundua mtindo wa kujiteka kama ilivyotokea pale Singida. Tukaambiwa kuna shehe ametekwa, ikawa tafrani, wanasiasa wakaja juu, serikali inateka watu, inafanya hivi. Kumbe bwana adaiwa yule bwana pesa sijui milioni ngapi sijui, akaamua kujificha. Sasa si unaona? Kwa hiyo lazima tuwe makini wakati mwingine tunapotoa tuhuma. Tunapotoa tuhuma tufikiri, kwa sababu mtu anaendesha bodaboda hapa Moshi, haya katekwa. Sasa mimi na wewe hebu tujiulize kiakili kabisa, huyu anaathiri nini hiyo serikali? Yaani huyu ni tishio kiasi gani kuitisha serikali mpaka ifanye kumteka? Tena wakati mwingine awe kaminyana anapambana kweli. Shekhe, serikali mnaminyana, anataka kuingizwa kwenye noa, anakataa, anaminyana mpaka anawashinda wale, anaondoka. Serikali ikikutaka inafanya hivyo. Kama kweli inahitaji kukufanyia hivyo kweli, ije kukamate hapo hadharani. Serikali ina vitu vingi, ina majeshi mengi, ina mashushushu wa kutosha, ina mtu aweza kasafiri naye wewe kwenye basi akakudunga sindano huna habari na ukafika umekufa. Mpaka aje akuteke atafuta nini kwako wewe? Kuna vitu lazima sisi kama viongozi wa dini tunapoambiwa na sisi tutie vichwa vyetu akili. Lakini jingine la kumalizia, tufahamu sasa hivi kuna utitiri wa upandikizwaji wa viongozi wa dini, kwamba hawa wanapandikizwa na watu wenye nia ovu. Wengine wanavalishwa nguo kama zetu, alafu wanaandaliwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri, huyu si shehe huyu, shehe mwenyewe kasema, huyu si askofu huyu, huyu si mchungaji huyu. Kama juzi tuliposikia habari za Kapteni Tesha. Vitu hivyo sasa hivi viko, nchi hii imeharibika mno, kwa sababu watu wengi wanaitamani kuiona hii nchi ishavurugika. Watu watakimbilia wapi? Ukikimbia Kenya hakufai, ukikimbia Uganda hakufai, ukikimbia Kongo hapafai, Burundi hapafai, Rwanda hapafai. Ni nyinyi tu mmekaa na hiyo amani, mtakimbilia wapi? Imefika mahali mtu Mtanzania akisikia ule mpira wa baskeli tumepasuka anataka kukimbia. Sasa wewe mpira tu umepasuka, umepiga basta au gari, nini bunduki hiyo? Sasa ikija hiyo mizinga utakaa wapi shekhe? Hujajiandaa. Wenzetu washazoea wanachimba maandaki na nini. Wewe wataka nchi ivurugike. Nyumba yako maskini umepambana mwenyewe miaka unadunduriza mpaka umefikisha milioni zako 2-3, umeanza kuweka msingi, umri unamalizika, nyumba haimaliziki. Mpaka imekuja kusimama, umepiga bati, waseme nashukuru Mungu nikae. Inakuja pigwa bomu huu yote kwa saa moja tu. Umehangaika na vitoto vyako, mke mara hivi mara umwa, akazaa cha kwanza akazaa cha pili, sasa naanza kuwasomesha nije tulie nifaidike, wote wanakufa siku moja na maandamano. Sasa ndio maana sisi tunasema amani, amani, amani. Kama kuna watu mpaka leo hawaelewi hii falsafa, tunawaomba tukitoka hapa sisi kama viongozi wa dini tukawe mfano kwa wenzetu ambao hawaelewi. Yule bwana alisema vizuri sana. Bwana padri hapa alizungumza vizuri sana kuhusu amani na uvumilivu.
Amani na uvumilivu. Bila ya kuwa na uvumilivu huwezi kuishi popote, huwezi kuishi mahali popote. Anasema kuna watu huwa hawana tabia ya kuvumilia. Hiyo ndo tabia yao. Anaweza akakutukana tusi lolote mahali popote, wala sio rahisi. Ni mwenzako tu mnaishi naye nyumba hii na nyumba hii hapa. Anaweza asubuhi akaamka akafagia takataka zile akazileta huku kwako, kwa kuona uvivu wa kuzipakia gari itakapokuja azipeleke, akuletea wewe. Kuna mtu anaweza akafua, mmepanga pamoja, akaja akamwaga maji machafu kwenye mlango wako. Sasa wewe kama sio mvumilivu utaivunja amani kwenye eneo lile. Lazima uwe mvumilivu. Ameleta matakataka, wewe yasafishe, kwani kuna ubaya gani? Beba kwanza, hicho utakachokifanya kitampa funzo kuona huyu bwana hapendi vurugu, ni mtu muungwana, mstaarabu. Kwanza Watanzania wapi na wapi na mambo ya fujo, hatupo kabisa. Mtu akisikia panya tu anazunguka kwenye nyumba yake atamaliza waganga. Panya tu anazunguka kule kwenye ceiling board, kuna nini? Watu wananiloga, watu wananifanyia hivi, kuna majini huko yanazunguka, wataitwa waombaji hapo, zitapigwa dua. Kumbe panya tu maskini anatafuta mijusi kule juu. Sasa Watanzania wenyewe maumbile yao ni utulivu. Akitokea mtu mmoja atajulikana tu, na anajulikana, fulani hapa, fulani mkorofi sana. Lakini nchi za wenzetu ni vitu vya kawaida. Nenda Kenya, nenda kaagize chakula hotelini. Nenda hapo Kenya, kaseme naomba niletee chakula. Neno hilo tu tumia we Mtanzania, sema naomba uniletee chakula. Nyisi kuna watu washafika Kenya, utaona yule mhudumu pia anakushangaa. Mimi nishakutana na hilo Nairobi. Dada, naomba niletee chakula. Naona akasimama, haniletei. Bwana wewe, si nilikwambia uniletee chakula, naomba uniletee chakula. Asema nakuleteaje chakula bila hela? Bwana mmoja anasema, bwana wewe hapo unasema nataka, leta. Wewe na hela yako unabembeleza, unasema naomba bwana. Kenya hapa wala sio mbali. Leta chakula kwa kiburi kabisa. Alafu yule anayekuletea analeta pale, wewe unalipa fedha. Unalipa hela yako alafu naomba. Sasa nenda kwenye mgahawa wa Mtanzania umwambie leta chakula uone. Hivi atakuletea? Naambia mpumbavu nini unaniamrisha mimi? Nenda kwingine bwana. Kwa hiyo ndio uone tofauti ya Watanzania. Kwa hiyo ni kuvumiliana. Anapotokea mtu mwenye tabia hizo unamvumilia. Ukisikia mtu amehukumiwa, amekosea, sisi huku tuna watu wanahukumiwa wengi tu, wako ndani, wengine maskini ya Mungu wana kesi za kusingiziwa, lakini si ndio kazi ya mahakama na polisi kukamata watu? Upelelezi unaendelea, bado upelelezi unaendelea. Upelelezi hauishi tu, sawa, lakini ukipewa wewe kupeleleza unaweza kumaliza siku mbili. Wenyewe upelelezi bado wanakuambia bado unaendelea. Sasa uvumilie, usubiri upelelezi ukamilike. Kwa hiyo wako wengi wako humo ndani, wengine wamekwenda kwa kusingiziwa. Lakini je, huyo askari atajua kwamba huyu kasingiziwa? Kazi yake ni kuipokea hiyo kesi. Sasa wewe nenda, huyu umemsingizia, atajuaje? Kwa sababu wewe ukiambiwa umekosa, hakuna mtu hata mmoja anasema ni kweli bwana, nimekosa kweli bwana. Hakuna. Anasema hapana, huyu ananisingizia. Sasa askari akisema kweli bwana unamsingizia, nendeni. Hivi nchi itakaje? Kwa lazima askari wamkamate, apelekwe mahabusu kwa usalama wake. Kwamba jambo alilolifanya inaweza likamhatarishia hata yeye amani yake. Akaonekana huyo alimgonga mtu kamuua, alafu watu nao wakamuua.
Anapelekwa pale. Sasa unacholalamika wewe raia wa kawaida ni nini? Kumbe kahifadhiwa, akae kule, anakula kwa kodi zetu sisi wa Tanzania, analala hata kama anapolala sio pazuri sana, lakini analala, anaamka, mpaka siku yamefikia kakutwa na kosa, kahukumiwa, asa anakwenda kutumikia kosa lake. Huku watu wanalalamika, oh, watu wako mahabusu kule, amwende kuwaangalia. Sasa kama walikosea, sisi tutafanyeje? Si wanaadhibiwa? Kwa hiyo hawa wa chini, akisikika mmoja wa juu amekamatwa, amewekwa ndani, huku ni tafrani kweli kweli. Lakini wewe una ndugu zako wawili wako mahabusu, hawagereza, wala husemi wala hulalamiki. Unalalamika pengine kwa mhalifu mmoja tu aliyeanza kumtukana rais mpaka akakamatwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini sana. Tumeitana hapa viongozi wa dini, tutoke na mafunzo haya yakatufanye tuwabadilishe baadhi ya watu wetu. Si wote kama tutaweza, lakini ni baadhi yao. Lakini katika kumaliza siku ya uchaguzi, kuna baadhi ya watu walisema watafanya maandamano, kufanya vurugu siku ile ya uchaguzi. Mimi nawaomba sana jamani, kwa hisani yenu, sisi tuna watoto wetu tunawapenda, tuna vijana wetu tunawapenda. Wakati mimi nakuja huku nimekutana na magari ya jeshi kama 10 hivi mapya